Hello, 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 hello. We admin anafurahia sana nikikuja hapa. Every time I'm doing my videos, I'm usually excited nikijua number of subscriber inaenda ikiongezeka, new subscribers wanakuja, new viewers wanakuja. Yeah, tunaendelea tukigrow. Admin hapa hivi, memories ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. So leo ni story. And this reminds me of when I was young. Kutumwa sina issue nayo. Kutumwa kwa duka wapi wapi. But I have an issue with unanituma nini? Hapo kitambo tulikuwa tunasaidiana like everything, like literally everything. Enda kwa mama nani, niletee ile kitambaa ya mama ya kufunga kwa kichwa, you go for it. Enda kwa mama nani, mwambie nisaidie kiatu yake niende event, nitamrudishia. We used to share like literally everything. Chumvi imeisha ukipika, enda uniletee chumvi, enda uniletee, enda ulete, enda upewe unga ulete, nimemwambia, anajua ukienda. Enda ulete kiberiti yetu imeisha, tutanunua kesho. And you'll get it. Utaenda uitishe na upewe. Kama tuseme mko na event in your area, mtaenda muombe majirani masufuria, sahani, vikombe, vijiko, visu, zikuje zote zikiwa marked. Na mkimaliza mnaziosha, alafu mnarudisha. And that was how people lived those years. For now, majority of the houses ni gated community where ndio ufike kuomba jirani, utapiga kengele ikose kurespondiwa, na pia kuna zile gate zenye huwezi ingia if you don't have contact ya mwenye ako ndani. So inakuwa ni hard. So nakumbuka mtu alikuwa anatumwa kitu unaenda. Now this was me. Nimewahi tumwa. I won't say what was sent, si kitu mbaya, but nilitumwa. So na ile kutumwa nimekwambia mi sina shida na kutumwa, but sasa shida ni, okay, is it something that I'm going to buy? Is it something that I'm going to borrow? Okay, kuomba si mbaya, cause huwa tunaombana. Sometimes mtu analemewa. But then nilikuwa naenda tembea tu vizuri, nikitoka, though the heart is so heavy, I don't feel like going. Unaenda, unaenda, unaenda. Ninafika kwa mlango mahali nimetumwa, naona mlango iko wazi, kuna watu ndani. Kwanza nasikia wakiongea, wakiwatch TV, nini kifanyika, there is a movement in the house. Then I'll stand there, look at that door, look around, naona kumbe hata hakuna mtu around. Then I go back home na ninasema hawayuko. Sema chenye ulinituma, hata hiyo nyumba yao hakuna mtu. And mom is like, hakuna mtu, hakuna mtu, hata watoto wao hawako, mama yao hayuko. Like, okay, sijui nitaita aje, but mimi nilikuwa tu na hako kauoga ka kuenda kuomba kitu kwa wenyewe. So unafika, nikishajua hakuna mtu around, narudi mbio. Anawambia, ai, hakuna mtu kwa hiyo nyumba, and I'm very serious about it, hakuna mtu kwa hiyo nyumba. So yeah, itabidi mama amejisort, either atume mtu mwingine ama aendee. Hiyo ni ya kuendea kwa neighbor ama relative, because we had relatives who are living around. Sasa kuna hii ya kutumwa kwa duka kukopa. Hey. Umefika ukaambiwa enda kwa duka, ambia baba fulani akupe sukari, akupe mkate, akupe na drinking chocolate, nitakuja kulipa baadaye, aongeze na ile deni ingine. This was before, huh? This was like Sijui ni before ama ni after tukuwe na duka. Can't really recall vizuri. So natoka pale, unaenda. Hiyo ndio siku yenyewe watu waishi kwa duka. Aki kumejaa, kumejaa, kumejaa. Watu wanakuja wakikupita, watu wanakuja wakikupita. Ni juu unajua we ununui, we unakopa. Sasa unashindwa, aki nitaanza aje? Anakuuliza, unamwambia, "Ah, wewe wauzie kwanza, wauzie tu, mimi nitakwambia." This is when humility comes in handy. It comes in handy. You, hey, umenyenyekea pale, unapisha watu wenye hata ungepisha hiyo time ingine. Ni wewe unataka kununua na kifua, uko na pesa. Na kuna watu waogopangi akitumwa. Kuja anasema, "Mama amesema unipe sukari, mkate na drinking chocolate." Atakuja kulipa. Guy, hey, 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 that thing was so heavy on me. Sijui life inafikishanga mtu hapo, but then si ati haitalipwa. Yes, italipwa, but then how do I start? Ndio maana nakwambia ilikuwa inabidi tu sometimes ukora. Yeah. Heri nioshe vyombo, mwingine atumwe kwa duka akakope, kuliko mimi niambiwe niendee. Mwingine aendee tu, mimi nitaosha vyombo. Ah, nitapanguza hiyo nyumba, nitafagia compound mzima. Wewe tuma tu mwingine aende kwa duka. Sijui ni wangapi mmewahi tumwa ukafika na ukarudi ukasema hakuna mtu mahali ulitumwa. 'Cause mimi I've done it a lot of times. Juu nikiimagine kunock mlango alafu sema mama amesema unisaidie na ile sweta yake, wachana sasa ni hizo za kutuma kukopa and stuff na kuomba. People used to share food. Mnaletewa, jirani amepika chapo, anawaletea, amefunga, ama let's say ulikuwa kwao wakipika, anakufungia mbili, unaenda nayo kwenyu. Ama wamepika kama ni rice na ndengu, they put it in a plate, unasikia hodi, mnapewa. Na nyinyi pia mkipika kitu fulani, githeri hivi, kwanza nilikuwa naona githeri inachotwa hivi, naambiwa pelekea fulani, and it was so nice. Mnapeleka, mnapewa, mnapeana. Yeah, that used to happen a lot. But kuna vitu huwa hazisaidiani, na si ati ni kupenda kwenyu. Nyundo, mwavuli. Unajua kama juu kama ni kufua, ilikuwa inafika time tuseme mnafua mablanketi, na unajua it was like an event. Kufua blanketi lazima mtumie zile besheni kubwa, cause ilikuwa ni kuweka alafu mnaambiwa mzikanyage. Unlike now where people go to the laundry, duvet zinaoshwa. Hatusemi blanketi sahi. Ni maduvet as big as they are, so zinaenda zinaoshwa kwa laundry. Hiyo lazima tu ungeenda uombe jirani besheni kubwa kama hamna. Pan. Sasa shida ni tena usaidiane alafu usahau. Okay, kusaidiana hata si shida. Nani alikuwa ukisaidiana? Was your parent there? Kwa sababu okay, unaweza saidia jirani nyundo akagongelee na arudishe before madhe akuje, so hata notice ama mzae. Unaweza saidiana mwavuli irudi ama irudi kama imeharibika kikurambe uone wo. Unaweza saidiana pan. Sasa kulikuwa na ile ya inabidi saa ile mama yako hayuko, ukikuja kuomba inabidi tu unawadanganya. Unawaambia sisi ile nyundo yetu ilipotea. Na kesho yake wanaona mkigongelea milango. Juu zilikuwa za mbao. Unaona ukigongelea na shanga, si nyundo aliniambia imepotea. But that was life. Haungepeana unless mzazi yuko. Unakuja unamwambia mama anaitisha mwavuli, unaambia mm-mm. Mwambie mwavuli sahi hapana tupeane. Huyo anaitisha sijui nini mpe. So the permission was to come from the parent. Otherwise peana ile besheni, akuje apate ulipeana. Mwambie ni ngapi umenunua kwa hiyo nyumba. But it was all life and it was so interesting. Yeah, ilikuwa inabamba.
Sahii, okay, as much as kuna the privacy in the gated community, hey, no, bado hainiingii bado. Anyway, that was it for today, and nitamalizia na kawimbo kenye Ambassadors of Christ waliimba. Nazikumbuka enzi hizo, enzi za zamani nazikumbuka. Watu walipendana, jamii ilipendeza, jamaa walijaliana. Mtu aliweza sema kuwa fulani hajambo, maana yake amemwona kwa macho yake. Lakini leo, jamii ya leo, jamani inashangaza, twaenda wapi? Sasa Bwana twaomba, fufua upendo wetu ule wa awali, ushikamano, umoja, turudishiwe jamii yenye utu wema. Yeah, kwa sahii ni niko poa, kimaliza ni kukata. Physical contact very limited. Anyway, that is life and that is it. We have to go with how things are. Anyway, thank you so much for always watching my videos and subscribing. I love you all. See ya in the next video.